Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi kingine tena cha Amsha Afya, na ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Jane Marembo kutoka hapa hospitali ya Temeke. Na siku ya leo niko na daktari, ataweza kujitambulisha anaitwa nani.
Ya, kwa majina naitwa Dr. Ntoli Abraham, ni Head of Quality Assurance ama wengine waita Quality Focal Person wa hospitali ya rufaa ya Temeke. Napenda kuwakaribisha Amsha Afya TV kwenye hospitali yetu ya Temeke na hasa kwenye huduma hizi za dharura kwa kutumia usafiri ambao kwa lugha ya mtaani mnaita huduma ya kwanza ya ambulance. Karibuni sana hospitali ya Temeke.
Kama Waswahili ambavyo wanasema nyani mkongwe amekwepa mishale mingi, na leo niko na mmoja kati ya madereva wakongwe wa ambulance, ataweza kujitambulisha anaitwa nani. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Michael Chonza Mwashambwa, ni dereva wa ambulance wa Temeke Hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke.
Asante sana. Nina swali moja ambalo nataka kukuuliza kwa ambulance imekuwa ina mchango gani katika kuokoa maisha ya watu?
Kwa ninavyojua, ambulance ina mchango mkubwa sana kwa kuokoa maisha ya watu, hasa wagonjwa katika hospitali zetu za rufaa na hospitali zinazozunguka rufaa. Kwa sababu moja, naweza nikasema kwamba ni kwanza gharama. Hakuna gharama kumsafisha mgonjwa kutoka Temeke hospitali kwenda rufaa Muhimbili. Hakuna gharama yoyote, au kumtoa kituo kidogo chochote kumleta Temeke hospitali, hakuna gharama yoyote, ni bure kwa ambulance. Ndio mchango mkubwa sana kwa naojua huo.
Kama tujuavyo, kila kazi haiwezi kukosa changamoto. Mimi nataka kufahamu leo ni changamoto gani ambayo umeipitia toka umeanza hii kazi mpaka hii leo?
Changamoto ni nyingi sana sana anaposafisha mgonjwa kutoka Temeke hospitali au kutoka vituo vingine vidogo kupeleka Temeke hospitali. Changamoto nazipata hasa sana sana kwa madereva au daladala na magari mengine ya watu binafsi. Kwa hiyo unapiga king'ola, lakini bado wanakuta hatoi ushirikiano wowote kujua hii ni gari ya wagonjwa, hii ni gari nitakiwa niipe kipaumbele. Inakuwa ni kazi kubwa, inabidi dereva utumie njia mbadala ya labda ya kupita sehemu ambayo sio sahihi, lakini ili uokoe mgonjwa. Sababu napotoka hapa kwenda rufaa Muhimbili au Mloganzila, najaribu kuokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo najaribu zile changamoto ndogo ndogo kama kudhuriwa na magari ambao wale madereva ambao hawajali kwamba hii ni ambulance. Kweli hiyo inatupa changamoto. Pia ilikuwa kwenye mwendo kasi. Mwendo kasi kuna kipindi niliwahi tukio ambalo sijawahi kuliona na sijawahi kusikia toka nifike nianze udereva wangu. Ni pale nilipokamatwa na trafiki kwamba umepita mwendo kasi. Kweli nilisimama. Yule trafiki alipiga ishara ya msalaba, akasema kweli sijawahi kukamata ambulance nikaisimamisha ikiwa ina ishara zote na ina wagonjwa, na kweli siku nilikuwa na wagonjwa nimepindukia mipira. Akasema bwana, nimeambiwa nikukamate. Lakini hiyo trafiki kweli alipiga ishara ya msalaba kwamba kweli ni kitu ambacho hajawahi kukifanya, lakini ameelekezwa. Kweli baadaye niona viongozi wangu wakasema waambie wakuandikie. Waambie wakuandikie ili tuweze wakupe fine. Basi nilipojaribu kumwambia trafiki niandikie, akasema hapana, nimeshaongea na uongozi, wanasema nikuachie. Kwa hiyo changamoto ambayo sitaisahau kweli. Baadaye mpaka sasa hivi tunapita mwendo kasi, lakini hatujaruhusiwa rasmi kwamba ile ni gari ya wagonjwa, ni gari ya dharura ambayo tungeweza kuruhusiwa. Inapita kwa muda mdogo sana, sio kwa muda wote gari mwenyewe inatembea, ni muda mchache sana. Maana wangeturuhusu tutembee kwa mwendo kasi ili kuwaisha wagonjwa tutakapokwenda hospitalini.
Sawa sawa. Ukiachana na hilo tukio, kuna jambo gani ambalo liliweza kutokea au tukio gani ambalo hutaweza kulisahau katika hii safari zako za kuwawaisha wagonjwa mahali husika?
Mojawapo ni hilo la kusimamishwa na trafiki, kuhojiwa kwamba nimeambiwa nikukamate, umepita mwendo kasi. Hilo kweli nalo sitalisahau katika maisha yangu.
Mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kutambua mchango wa ambulance au magari ya kuweza kubebea wagonjwa. Ni kwa namna gani wameweza kuweza kuamsha afya za watu kwa msaada wanaotoa wa kuwafikisha wagonjwa mahospitalini. Basi mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike na comment. Karibu sana.